Tunakadiria kwamba Watanzania zaidi ya 15,000 watanufaika ambao watakuwa na kazi moja kwa moja, lakini vile ambao sio kazi za moja kwa moja zaidi ya 75,000. Sasa hizo ni kazi, lakini ujue kwamba kutakuwa na subcontractor, kuna kuwepo na watu wa ugavi suppliers, hao wenyewe wanaajiri watu. Kuna wakulima wa mboga mboga, kuna watu wanaofanya kazi watahitaji kuwa na sehemu za kuishi. Sasa hiyo sasa ku multiply effect yake ni kubwa sana, ni kubwa sana. Na pengine unajua watu tunapozungumza hivi hawaelewi sana, lakini subiri project ianze na ndio utaweza ukaelewa tunachokizungumza hapa. Ukienda kwa mfano Morogoro, ukaenda Kilosa, hali ni nyingine tofauti kabisa. Ukienda Dodoma tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingine inawezekana kuvielezea msiweze, lakini tutakapoanza project utaona tutakuwa na tofauti kubwa sana.